Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nikukaribishe kwenye kipindi cha neno la Mungu ambapo leo nimepata nafasi kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu mzuri. Naomba karibu, ambatana pamoja nami katika kipindi hiki. Ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako na Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes, haleluya, haleluya. Nina ujumbe ambao unatokana na kitabu cha Mathayo sura ile ya 14. Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 21. Lakini pia itategemea kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia, huenda nikasogea zaidi ya hapo ambapo nimekwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujumbe huu umejikita kwenye tukio moja ambalo Yesu Kristo alilifanya la kulisha watu wapatao 5000 mikate pamoja na samaki. Kuna mambo ambayo hapa walimu tutakubaliana. Yesu hakuwalisha wanafunzi kwa visamaki na vipande vya mikate. Sasa hili swali nitaenda kujibu vizuri. Kuna watu wanakosea sana hapa, lakini kadri ambavyo nitaendelea nitakufundisha, utanielewa. Yesu hakulisha watu vipande vipande vya mikate sio na visamaki vichache, hapana. Nikukaribishe sana kwenye kipindi hiki na uniambie usikivu ukoje hapo, ili tuende vizuri. Nina muda wa kutosha, na ninakusii pia karibisha watu wengine wasogee, wakaribie kwenye kipindi hiki kizuri, maana ujumbe huu ni wa muhimu na natamani usikiwe na watu wengi ili kwamba wanufaike. Natamani nipate wanufaika wengi kwenye kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kushare ujumbe huu, watumie wengine waweze pia kufuatilia. Almost ni nusu saa nitakuwa hewani nikifundisha huu ujumbe huu wa msingi sana. Awali ya yote nijitambulishe, naitwa Pastor Jacob Massaba wa kanisa la The Sowers Evangelistic International Church, na kuletea ujumbe wa neno la Mungu unaopatikana kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari ule wa 13 hadi 21. Haleluya, haleluya. Ninaomba kwa upendo watumie wengine pia ili tuende vizuri. Kwa upendo wa kimungu kabisa, naomba watumie wengine ili tuende vizuri. Somo hili ni kwa ajili ya watu wote. Ningetamani kuona unawatumia wengine pia ili tuende pamoja. Kabla sijaenda kusoma huu ujumbe, naomba watumie watu wengine kwenye magrupu. Kama unajua kuna watu ni walimu wa neno la Mungu, watumie, maana kuna vitu hapa Roho Mtakatifu amenipa ambavyo pia vitawasaidia katika career yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitawasaidia mno, sio kidogo, mno.
Maana Roho Mtakatifu amenipa vitu mpaka nasikia furaha yaani furaha ile kubwa, furaha kuu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na haraka hapa, wewe weka tu bando la kutosha hapa. Ujumbe huu ni wa muhimu sana, ujumbe huu ni wa muhimu sana, usikie, utakusaidia na utaenda kujua ni watu wangapi waliokula mikate, sio 5,000 tu, ni watu wangapi ambao waliweza kula mikate siku ile na visamaki, waliokula mikate na samaki, waliokula mikate na nini na samaki. Utaenda kujua na utaenda kujua pia kwa nini Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wavuke ng'ambo. Yaani baada tu ya ule muujiza, Yesu anawaforce wanafunzi wake watoke waende wakapande chombo waende ng'ambo. Utaenda pia kuelewa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na ni maswali ambayo wakati mwingine hayakujibiwa huko, lakini leo kwa neema ya Mungu yataenda kujibiwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, yataenda kujibiwa. Haleluya, yataenda kujibiwa, yataenda kujibiwa hapo bila shaka yoyote. Sasa nimesha share na ninaweza sasa kuendelea. Nashukuru wale watu ambao tayari mmeanza kufuatilia, na nitaomba komenti zenu hapo ili mambo yaende vizuri, ili kuona kwamba tuko wangapi sasa. Haleluya, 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 haleluya. Bila kupoteza muda wako wewe mtazamaji na unayefuatilia kipindi hiki, bila kupoteza muda, bila kupoteza muda, nimshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nalitukuza jina lako Mfalme Mungu mwenye nguvu. Wewe peke yako ndiwe Mwokozi wa ulimwengu huu. Asante Yesu uliyenipa maarifa na ujumbe kwa ajili ya kuwaletea watu wako hawa, na kusihi Roho Mtakatifu ukawafundishe pia, ukawape ufahamu wa kuelewa, ili pia likawasaidia neno hili katika maisha ya utumishi wao. Naomba uwepo na utendaji wa Roho Mtakatifu uendelee kuwa nasi katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Nianze na kusoma neno la Mungu kitabu kile cha Mathayo sura ya 13 mstari sura ya 14 mstari wa sura ya 14 mstari wa 13. Biblia ambalo ni neno la Mungu inasema hivi: naye Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo na watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, wape makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Mstari wa 16, Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Mstari wa 18, akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba.
Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12, sawasawa na idadi ya wana wa Yakobo, vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5000, bila wanawake na watoto. Kwa hiyo katika ujumbe wa siku ya leo kuna mambo au maswali ambayo nitaenda kuyajibu. Kwanza, swali la kwanza ambalo nitalijibu linahusu, je, Yesu alilisha watu wangapi mikate na samaki siku ile? Nitaenda kukujibu vizuri kibiblia, lakini swali la pili ambalo nitaenda kulijibu leo ni kwa nini Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake watoke kwenye kile kijiji wapande chombo waende ng'ambo? Kwa nini awalazimishe? Lakini swali la tatu, kwa nini Yesu alipomponya yule mwenye pepo jeshi pale katika mji wa Wagerasi alikataa kuambatana naye, akamwambia nenda tu kahubiri huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni moja au ni maswali machache ambayo nitayajibu, lakini mengi yapo katika mtiririko ambao nataka nitembee nao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Natamani nitembee, mimi nina wito wa kufundisha pia viongozi, kwa natamani nitembee kwa namna ambayo nafundisha kama viongozi, huku ninafundisha mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ninaanza na hii Mathayo kama ambavyo nimeisoma, Mathayo 13, 14 mstari wa 13 na mpaka 21. Jambo la kwanza la kujifunza kutoka kwenye hii habari, Yesu Kristo anaonekana akiwa ni kiongozi wa wale wanafunzi 12 ama thenashara ama mitume wake. Yesu ameenda mahali, wamemfata makutano, wamemfata wakiwa na watu wao, wagonjwa wao wanaohitaji uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia aliwaponya wagonjwa wao, akawahudumia. Ikafika wakati majira yameenda, muda umeenda, ni jioni sasa, inaelekea muda ambao huenda watu wangekaa zaidi ya hapo, wangechelewa kwenda kujiandalia mambo ya chakula, masoko yangekuwa yamefungwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa wanafunzi wakapata wazo, wanamwambia Yesu kwamba Bwana, unajua muda umeenda, waruhusu watu hawa waende wakajitafutie chakula, waende wakapambane na hali zao. Yesu anawaambia wapeni nini chakula, wapeni nini chakula. Sasa nataka nikufundishe kama kiongozi. Yesu ambaye ni kielelezo wa viongozi wote wa kiroho, analo kundi la wanafunzi ama mitume 12. Hawa ni watendakazi pamoja na yeye. Yesu Kristo alikuwa na watendakazi. Anapoenda kutumika, hawa wanafunzi wake ndio waliakti kama mashemasi, waliakti kama katika maeneo yote kwa ajili ya kuihudumia jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati ambapo tunaona wanapeleka hoja kwamba wanafunzi wana njaa, no, I mean kusanyiko lina njaa, wanahitaji chakula, vinginevyo tuwaruhusu waende. Yesu akawaambia wapeni ninyi chakula. Sasa fundisho la uongozi maana yake ni nini? Unajua, kiongozi anapokuwa mahali anatazama kwa mambo karibia yote, lakini si kweli kwamba kiongozi anaweza kufanya mambo yote, isipokuwa hata hao wanaoongozwa nao wana sehemu yao ya kufanya. Ndio maana Yesu akawaambia wapeni chakula. Nikuulize swali, mtazamo wa wanafunzi wa Yesu Kristo ulikuwa ni kwamba wapate kibali ili makutano waachiliwe waende makwao. Na kwa sababu ya imani yao na kwa sababu ya kutokujua kwao waliamini haitawezekana, lakini Yesu akamwambia wapeni watu chakula. Katika kitabu cha Marko nafikiri ukisoma huku imeeleza zaidi kuliko Mathayo, akasema kulikuwepo na mama mmoja ambaye alikuwa na visamaki na vimkate vichache kwa ajili ya mtoto wake. Wakaviomba, wakavichukua kule, na vile ndipo walipompa Yesu ripoti, akamwambia vileteni hapa. Akavibariki, vikawa vingi, wakala wakasaza. Ngoja nikwambie kanuni ya kupokea muujiza. Unajua tuna jamii ambayo inatamani kutendewa miujiza, na wahubiri nao tunatamani kuona kwamba kuna miujiza inatendeka, jambo zuri kabisa. Lakini ndugu yangu, muujiza unasababishwa. Hakuna muujiza usio na sababu. Kama unazungumzia miujiza itokanayo na nguvu ya Mungu, kila muujiza uliowahi kutendeka na inayoendelea kutendeka kwa kutumia jina la Yesu Kristo aliye hai huwa ina sababu, inasababishwa. Kumbuka, mtu mmoja akamwendea Yesu akihitaji huduma kutoka kwa Yesu. Yesu akasema, haiwezekani wewe kukuhudumia, haiwezekani chakula hiki cha watu wangu niwape nguruwe, niwape nguruwe, niwape mbwa, haiwezekani. Yesu anakataa. Lakini huyu mtu aling'ang'ana, maana yake alikuja kupata muujiza kwa sababu aling'ang'ana, ikapatikana sababu ya kupata muujiza. Akasema yule mtu, hata mbwa wanakula makombo ya bwana wao, yaani yale mabaki yanayobaki mezani yakakusanywa baada ya watu kula, wamekula wameshiba, yale mabaki yale yanayokusanywa, yule mbwa wa nyumbani pale anakula. Kwa hiyo yule mtu akajipachika nafasi na thamani ya kama mbwa kwa bwana wake, kwamba pamoja na kwamba wewe ni Myahudi na mimi niko tofauti, na kwa mujibu wa itifaki ya zamani kwamba sipaswi kuhudumiwa na wewe, ulikuja kwa watu fulani, lakini hata mimi nachukua nafasi ya mbwa kwa bwana wangu, ili ingalau nipate yale makombo, nipate yale mabaki. Biblia inaniambia alitendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna muujiza usio na sababu, yaani usiosababishwa, usiosababishwa. Haleluya! Sikiliza, Eliya nabii anakutana na mwanamke ambaye amemlisha, na Elisha anakutana. Sikiliza, muujiza unasababishwa, una sababu. So kuna wakati unatafuta muujiza kwenye maombi sana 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 sana. Muujiza upatikani kwenye maombi tu, kuna sababu inapelekea muujiza utokee. Bwana asifiwe sana. Wewe usizame sana kwenye maombi kutafuta muujiza. Kuna watumishi wanafunga na kuomba siku nyingi, wanazama, alafu wanataka Mungu afanye mambo makubwa, lakini hawaendi kuwaendea watu kuhubiri Injili ili Yesu aambatane pamoja nao akatende miujiza. Hayo makubwa unayoyataka yaonekane, yataonekana ukiwa kwenye uwanja wa mapambano. Unataka Yesu aliye ndani yako afufue wafu wakati hauendi mochwari. Wafu wapo mochwari. Kama unaona umeomba siku zako za kutosha na upako wa kufufua wafu, nenda mochwari, kaombe ruhusa kwenye uongozi wa hospitali ili ukutane na wafu, ukutane na wafu ili uapply ule upako, uone kama mfu atapiga chafya. Kwa kuna watu wanatumia vibaya sana maombi, wakifikiri maombi ni kila kitu. Maombi sio kila kitu. Kama maombi ni kila kitu, kuna watu wametuma maombi ya kuomba kazi. Hayo wana nini? Wana nini? Hamna kitu. Maombi sio kila kitu. Maombi ni mawasiliano kati ya pande A na pande B. Mkishawasiliana, then what next? Kama hakuna reaction, kama hakuna hatua, hakuna hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo naona kwamba ili muujiza utokee lazima kuwepo na kisababishi.
Wanafunzi wanasema, Bwana, waruhusu watu hao waondoke waende zao, kwa sababu majira yamesonga, watakosa vyakula. Yesu akawaambia, wapeni vyakula, sisi hatuna. Mmoja akatafuta, ni Filipo nafikiri, akachungulia kwenye mkoba wa mwanamke, akaona mkate kidogo, akaona kuna visamaki kidogo. Wakaongea na mwanamke, si walitumia lugha gani, wakavichukua wakavileta kwa Yesu. Kwa hiyo kutokana na vipande vichache vya mkate ukisoma ile 17, wakawaambia hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki. Sikiliza, inapatikana mikate mitano na samaki wawili, akaitwaa Yesu Kristo. Yaani muujiza huu unasababishwa sasa, nimekwambia miujiza inasababishwa, lazima kuwepo na sababu. Miujiza itendeki tu from nowhere. No, must have somewhere, lazima itoke mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunaendelea kujifunza kanuni hii, kabla Yesu hajaizidisha mikate na samaki, kanuni inafuata nyingine, akawaambia waketisheni chini, wakarishe chini kwenye majani. Kwa hiyo mtu anayetaka muujiza lazima aketishwe kwenye majani, yanawakilisha mafundisho, fundisho, watu wafundishwe. Mwanamke mmoja akakutana na Yesu katika kile kisima cha Yakobo, kukawa na majibizano na mazungumzo, lakini baada ya conversation ndefu, baada ya mazungumzo yaliyojaa mafundisho ndani yake, muujiza ukatokea, akapokea wokovu. Na baada ya pale, yule mwanamke Msamaria akawa sababu ya kuwahubiria wengine pia. Bwana Yesu asifiwe sana. So miujiza inasababishwa, miujiza inasababishwa. Kwa hiyo usikae kwenye maombi tu ukasubiri muujiza. No, big no. Mwanamke mmoja maandiko anasema anaitwa Hana, alikuwa ameolewa, yuko kwenye ndoa na mwenza wake, mwanamke mwingine aliyeolewa katika hiyo ndoa ni Penina. Wako wawili, Penina amezaa watoto, yeye tasa, tumbo limefungwa. Ni kweli alikuwa na maombi mazito, alikuwa na maombi ya siku nyingi, amepiga kavu mpaka zimekauka. Yesu asifiwe sana. Amepiga kavu, piga 40, piga 70, piga 50, piga maombi ya Musa, piga maombi ya Elia. Unaomba maombi ya Musa, unaomba ya Elia, ya kwako utayaomba lini? Uwe na ufahamu. Yesu akaongozwa na Roho siku 40 kufunga. Wewe unaongozwa na maombi ya Elia, unaongozwa na maombi ya Musa, unaongozwa wewe. Mwisho wa siku utaongozwa na maombi ya Yuda. Sijui ni maombi gani Yuda aliyaomba. Unatakiwa uongozwe na Roho. Tokeni kwenye mapokeo, tokeni kwenye mifananisho. Musa wakati anaingia siku 50 kavu, sikiliza, hakusoma mahali akafanya reference. Leo hii tunafunga 3 kavu, napiga 7, napiga 21 maombi ya Danieli. Wewe maombi ya Danieli yalikuwa siku 21. Maombi ya Danieli yalikuwa siku moja, alijibiwa siku moja. Hizo siku zingine alikuwa anapambana kwa sababu hakujua kama amejibiwa, na kwa sababu tayari hapo palizuia isishuke majibu yake. Kwa hiyo na wewe unaomba siku 21 ukiamini siku 20 zimezuia. Siku ya kwanza siku moja tunajibiwa. Yesu asifiwe sana. Samahani kidogo. Wewe ni mpendwa, unasema naingia maombi ya siku 21, maombi ya Danieli. Wewe una maombi ya Danieli? Yaani kabla hujaingia kwenye maombi ulishashindwa. Danieli tangu siku ya kwanza naomba alijibiwa maombi, alijibiwa, Mungu alisikia akajibu. Ila kuanzia siku ya pili mpaka ya 21 maombi yake yalizuiliwa na yule mkuu wa anga, mkuu wa Wajemi alizuia pale, si ndio? Ndio maana akaja Mikaeli na Gabrieli. Mikaeli apigane vita ili amruhusu Gabrieli ashushe ujumbe kwa haraka.
na kurudi tena. So unaingia maombi 21 ya Danieli, unaingia maombi 40 ya Yesu, sijui 50 ya Musa. Ni kwa sababu hujui neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu pia huna Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakusemesha, atakwambia nenda kadhaa kavu, nenda kadhaa za kula, nenda kadhaa kwa namna hii. Huna maelekezo. Muujiza una sababu, unasababishwa. Kwa yule mwanamke Hana alipiga kavu za kutosha mpaka akakauka. Mwanamke Hana anakutwa pale na kuhani, anamwambia vipi wewe mwanamke utakuwa mlevi mpaka lini? Anamimina moyo wake, mdomo inakuwa tu pa, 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 sauti imekata, ni mkavu. Sikiliza, siku Hana alipoweka nadhiri akakutana na kuhani wa Bwana, maombi yake yalisikiwa na alijibiwa. Ile nadhiri ya kwamba nitamtoa mwanangu awe mtumishi, awe kwa ajili ya madhabahu, aliweka sababu kwenye maombi yake, maombi yakaitika. Wewe una maombi hayana sababu, unataka muujiza usiosababishwa. Utakaa kwenye foleni kwa muda wa kutosha, utakaa kwenye foleni kwa muda wa kutosha. Inasema mahali pengine mtu masikini utapata umasikini wa kukutosha. Yani umasikini halafu wa kukutosha. Yani unajua mtu kuna hela, mtu mwenye hela na mwenye hela za kumtosha. Kwa hiyo kuna mtu pia masikini na umasikini wa kumtosha. Hawa watu ni madaraja ya ajabu sana. Haleluya, haleluya. Nataka niende kwa haraka ili tuende vizuri. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ili makutano wapate muujiza wa kula mikate na samaki, waliambiwa lazima waketishwe chini, na aliyekuwa anawaketisha chini sio Yesu, ila wanafunzi wa Yesu walichukua sauti ya Yesu inayoagiza wakawaketisha chini kwa mafungu mafungu kama alivyoagiza. Haya mafungu mafungu ni madarasa. Piga madarasa watu. Unataka sikiliza, mtu anakuja kwako kuombewa siku yote kumuombea tendewe muujiza, hakuna. Muingize kwenye madarasa ya imani ambayo yatamsaidia hata kuiamini imani na kumpokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Alafu unakuja na piga muujiza mmoja, nalipuka. Inaandaliwa Bwana, miracle zinaandaliwa, zipo za titi for tat, hapo piga papa hapo hapo unapiga kitu kina respondi. Lakini ili watu uweze kuwaunganisha na Mungu wao, waweke kwenye madarasa. Piga darasa, anayetaka apigwe darasa, pigwe msasa, asiyetaka off you go. Haleluya, haleluya. Sasa nikwambie kitu kimoja, muujiza unasababishwa. Tafuta sababu ya wewe kupata muujiza. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Zakayo alikuwa ni mtumishi katika ofisi ya watoza ushuru, watu wa kodi. Zakayo alikuwa tajiri, lakini vyote hivi havikumsaidia, na maana alikuwa ni mfupi wa kimo. Yesu akipita, Zakayo hamsikii. Anasikia lakini hawezi kumuona. Kelele zinasikika, Yesu amekatiza mtao, Zakayo haoni. Ndipo maandiko yananiambia alitangulia mbele mbio, akaenda kupanda kwenye mti, kwenye mkuyu, anaongeza urefu wa kimo chake ili Yesu atakapopita pale apate kumwona. Maana alitamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Alitamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo Yesu alipokaribia, alipofika pale, akainua macho, akaona kuna jamaa limepanda kwenye mti, akamwambia, shuka upesi, leo imenipasa kuingia nyumbani kwako, leo wokovu unaenda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza una sababu, unasababishwa. Kuna watu wanamefungwa matumbo, hawawezi kuzaa, hawawezi kushika mimba, wakishika mimba zinaharibika, but wanawekeza kwenye prayer peke yake. Wekeza pia kwenye nadhiri, mwambie Bwana, tamka neno, weka nadhiri mbele za Bwana, jitoe kumtumikia pia, usibaki kwenye maombi tu, hapana. You have to do something. Na it is good to listen from inner heart. Sikiliza kutoka ndani, kwa tatizo lilonalo, umwahidi nini Mungu utafanya. Kila ambacho unasikia kutoka ndani utaweza kukifanya, na usiahidi jambo kubwa ambalo hutaweza kuliondoa, itakuwa ni dhambi na itakutafuna. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe hata wahubiri wanaotaka kwenda hatua, lazima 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 kuwepo na kisababisho. Mtumishi wa Mungu mwenye upako pamoja na kuomba lazima awe na mahali pa kupeleka sadaka, akatamkiwe neno na mwenye mafuta mwingine ampake mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii ilikuwa na kupitisha hapo ili sasa niende kwenye mtiririko wa kuyajibu yale maswali kwamba je, ni wangapi ambao waliweza kula mikate siku ile? Tunaona hapo ukiendelea kusoma kuanzia 22 na kuendelea, tunaona wamepanda kwenye chombo, upepo wa mkali ukawapiga ukasumbua. Sijui ilikuwa zamu ya nne. Zamu ya nne unaijua? Zamu ya nne unaijua? Hizo zote leo nitakufundisha. Mimi leo nakuja kama mwalimu tena mpole mnyenyekevu. Na neno akawalazimisha. Kwa nini Yesu aliwalazimisha? Kwa katika maneno haya au maandiko haya ambayo yanaonekana yana utata, leo tunaenda kutoa utata kwa jina la Yesu na kwa neema ya Mungu kabisa. Twende sasa, namba moja, katika ile Injili ya Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 22, Biblia inasema wazi, mara Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo, huku yeye akiwaaga makutano. Yesu anawaambia wanafunzi wake ondokeni, anawalazimisha waondoke, alafu yeye akawaaga makutano. Anawaaga makutano, anaenda wapi? Yeye akaenda mahali faragha kidogo kufanya maombi. Kwa nini mambo haya yawepo? Sikiliza, neno akawalazimisha linaonyesha kuwa wanafunzi hawakuwa tayari kuondoka kwa haraka. Kwa nini awalazimishe? Kwa sababu hawakuwa tayari kuondoka kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu ya ule muujiza mkubwa uliofanyika, watu waliendelea kushandalize, waliendelea kushangaa kuona ukuu wa Mungu wa namna gani. Wao wakatamani waendelee kubaki pale. Yesu akawalazimisha, lakini Yesu yeye alienda, aliwaamuru waende. Pamoja na hivyo akawalazimisha waende. Sasa twende kwenye sababu sasa zingine. Sababu ya kwanza, kwa nini Yesu awalazimishe wanafunzi wake waingie kwenye chombo waende ng'ambo? Kwa nini awalazimishe? Sababu ya kwanza, kulikuwa na msisimko mkubwa baada ya muujiza. Kabla ya hapo Yesu alikuwa amewalisha watu 5000 kama ambavyo nimesoma hapo. Aliwalisha watu 5000 mikate na samaki. Kwa sababu ya muujiza ambao Yesu aliutenda kwa wananchi, wakala wakashiba, walianza kumwona kwamba huyu Yesu anafaa kuwa mfalme wa duniani. Walianza kumwona kwamba anafaa tumfanye kuwa mfalme, si wa kiroho tu, awe wa duniani, yani wa kisiasa, awe yani ashike ile nafasi ya Herode. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6, kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15, inaonyesha watu walitaka kumfanya Yesu kuwa mfalme wa dunia. Unaelewa? Ngoja nikusomee 14 ile. Basi watu wale walipoona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye kuwa mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani peke yake. Haleluya! Ule muujiza ulipelekea watu wawaze kwamba tuna viongozi wa kisiasa hawajawahi kututendea haya. Kwanza amewaponya, amegusa eneo la afya, wizara ya afya imeguswa. Pili, amewalisha. Wizara gani tena hii? Wizara ya chakula amegusa, na chakula kimebaki kwa mazingira ambayo kwa kweli kwao ilikuwa ni bonge la muujiza. Wakasema huyu kama tukimfanya awe mfalme wa dunia, Atatufaa sana. Kwa hiyo kitendo hicho Yesu akawatoa kwanza wanafunzi wake, walitaka kuchukuliwa na siasa, waingizwe kwenye siasa, washawishike, wawe sehemu ya wale ambao watamfosi Yesu akamate uongozi wa kidunia. Ndiyo maana kwa ajili ya kuwaokoa akawatoa haraka. Ndiyo maana hii ndio sababu ya kwanza kwa nini aliwalazimisha waondoke, ili kuwatenganisha na joto na fukuto.